Jue faida za kushiriki meza ya Bwana. Zijue faida za kushiriki meza ya Bwana. Ziko faida nyingi, lakini leo nitaka niziongelee faida tano tu. Amen. Faida ziko nyingi, lakini leo nataka niziongelee faida tano tu. Amen. Umeshaandika? Umeshaandika? Haya, andika basi. Na hiyo nigeuzika hivi. Ya Bwana. Wakristo wengi wamekuwa hawashiriki meza ya Bwana kwa sababu hawajui faida. Sasa mimi sitaki kuongelea hasara leo. Leo nitaongelea kipande cha faida tu. Unaposhiriki meza ya Bwana au kula na kunywa damu ya Yesu, ziko faida. Amen. Faida namba moja. Faida namba moja. Au unaiandika. Faida namba moja. Tunaposhiriki meza ya Bwana tunapata uzima wa milele. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kuwa na uzima wa milele. Kuna uzima huu ambao tunaishi nao sasa hivi hapa duniani, lakini baada ya hapo tutakufa. Lakini Yesu haongelei uzima huu ambao unaleta mauti haya ya mwili. Yesu anaongelea ule uzima wa milele. Na kama maandiko yanavyosema, baada ya kifo kuna kufufuliwa tena. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana au unapokula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Kristo, unao uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikwambia baadhi ya madhehebu mengine ya Kikristo, wao watu wanaoshiriki meza ya Bwana ni wale watu ambao wamepata komunio ya kwanza, wale ambao wamepata kipaimara, wale ambao wamefunga ndoa. Lakini kweli unaweza ukawa umepata kipaimara hujaokoka. Unaweza ukawa umepata komunio hujaokoka. Maana kupata na kuokoka ni vitu viwili tofauti. Halo? Unaweza ukawa umepata nyumba lakini umepanga. Lakini kuna mtu anamiliki nyumba. Halo? Na wanasema unaweza ukawa umefunga ndoa lakini bado una kimada. Bado una mchepuko. Kwa hiyo ndoa na komunio ya kwanza na kipaimara kwa Wapentekoste havina nafasi. Kwa Wapentekoste unapewa nafasi kwa wewe uliyeikana dhambi, kwa wewe uliyemkataa shetani, kwa wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ndiye una fursa ya kushiriki meza ya Bwana.
Amen.
Hata Yesu hajashiriki meza ya Bwana pamoja na makutano, alishiriki meza ya Bwana pamoja na wanafunzi wake. Maana yake wale waliomjua. Sema amina. Sasa meza ya Bwana si ya kushiriki tu mtu ovyo ovyo. Walevi wanashiriki, wazinzi wanashiriki, makahaba wanashiriki, wachawi wanashiriki, eti kwa sababu Jumamosi ameenda kitubio. Meza ya Bwana wanashiriki watakatifu.
Amen.
Wanashiriki watu wenye toba ya kweli, watu wenye kuacha dhambi na kugeuka.
Amen. Amen.
Na kama hujaokoka kwenye ibada hii, ni heri leo ukaamua kumkabidhi Yesu maisha yako. Sema amina. Kwa sababu toba ndiyo injili ya kwanza ambayo akina Petro walitumwa kwenda kuihubiri. Wakaambia, nendeni mkawahubiri, mkawaambie tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Pasipo toba hakuna kuingia lango la mbingu. Hautaenda kuingia mbinguni kwa sababu ya dini yako nzuri au kwa sababu ya dhehebu lako nzuri. Utaingia mbinguni ukiwa umeacha dhambi. Utaingia mbinguni ukiwa mtakatifu. Mtu mmoja aseme amina.
Amen. Amina.
Mtu mmoja aseme amina yenye nguvu.
Amina.
Mtu mmoja aseme amina yenye nguvu.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna watu wanasema, unajua sisi dhehebu letu nzuri. Hakuna dhehebu nzuri wala hakuna dhehebu takatifu. Kinachokuwa kitakatifu ni watu wa dhehebu lile kuwa watakatifu.
Amen.
Ndio maana usimnyoshe kidole mwenzako, oh, wa dhehebu lile hajaokoka. Wewe nani alikwambia umeokoka? Una kipimo gani wewe? Daudi anasema kwenye Zaburi, kumtambua mtakatifu yahitaji hekima sana.
Amen.
Wengi wanasema wameokoka. Tena Yesu anasema kwenye ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, anasema sio wote wasemao Bwana Bwana watauona ufalme
Amina.
Mapenzi ya Baba ni yapi? Ni kutenda mema. Mapenzi ya Baba ni yapi? Ni kukataa dhambi. Mapenzi ya Baba ni yapi? Ni kukataa uovu. Kuna watu wameokoka leo hii, ni heri wangeendelea kuwa wachawi. Yaani ni heri wangeendelea kuwa, kwa sababu ameokoka lakini bado ana majungu. Ameokoka lakini bado kazi yake kubeba bango la matangazo, mchungaji hafai, fulani tunasali naye hafai, yule fulani hafai. Wewe nani kakwambia unafaa? Ukiona unawaambia wengine haufai, maana yake wewe ndo haufai kabisa. Unajua mimi nasemaga kanisani wakati mwingine bora niwe na mchawi. Sawa, kwa sababu analoga kwa siri. Lakini kuliko kuwa na mnafiki anayesambaza umbea ndani ya kanisa. Huyo ndo mchawi anaua kanisa haraka sana. Huyo analimaliza kanisa haraka sana. Mama fulani usiongee naye, yule mama fulani, dada fulani usiongee naye. Yule, yaani pale kanisani tupo tunafikiri kuna lolote pale. Hata kama hakuna lolote unakaa unangoja nini hapo, ondoka. Yaani wewe umeona moto alafu unaendelea kukaa unangoja uungue. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ndio maana nakwambia kanisani wakati mwingine heri uwe na mchawi. Ndio maana nakwambia nikimpata mchawi ambaye ana uwezo wa kuloga watu wakaja kanisani nitampenda sana. Na nitamwombea. Lakini sio mchawi anayezuia watu kuja wapi? Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kufanyaje? Maana yake huyu anayepingana na kazi ya Mungu. Mungu atusaidie.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amina.
Watu wa Mungu, kama tutaacha dhambi, watu wa Mungu kama tutageuka, kama tutakuwa na moyo wa toba, kama tutakuwa na moyo wa rehema, tutajidanganya. Wewe endelea kung'ang'ana hao wachungaji wanaokuambia pokea maji, pokea mafuta, pokea chumvi. Wewe ng'ang'ana nao, wanakudanganya na wanakuandalia safari ya kwenda jehanamu. Na kuambia kwenye maisha yako mpokee Yesu. Yesu akikaa ndani yako atakupa uzima wa milele.
Amina Baba.
Wacha endelea kudanganyika tu, pokea chumvi. Oh, mbona maji nilikunywa nimepona. Sio kila uponyaji unatoka kwa Bwana. Hata shetani naye anasababisha uponyaji. Wewe nitakwambia watu wangapi wanaenda kwa waganga kienyeji na wanarudi wanasema wamepona.